Sawa, ngoja tuseme na misimu. Umeelewa vizuri? Tutaangalia. Kwa hiyo lolote litakalokuwa linawezekana, basi mimi nitawafahamisha. Umeelewa vizuri? Wacha, kuna lolote?
Hakuna lolote. So tena tuende nyumbani uniulize maswali.
Hakuna. Bibi ukae kuna ugeni we, bibi we, ukae kuna ugeni bibi we, ukae kuna ugeni we bibi we, bwana ukae kuna ugeni baba we, ukae kuna ugeni we bibi we, ukae kuna ugeni we bibi we, ukae kuna ugeni baba, ukae kuna ugeni we bibi we, ukae kuna ugeni we bibi we, ukae kuna ugeni babu, ukae kuna ugeni we.
Kwa hiyo tuna kitu kidogo cha kutanguliza
Sawa, wala usiwe na wasiwasi, hicho tunaita kifungu la mkoba. Sawa. Hayo majambo mengine mpaka yakae mzeni, halafu ndio ndo utajua nini cha kunipatia mimi.
Sawa.
Sawa baba. Haya.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka na tisha. Mtani anajiona kingi.
Ilo dunia mbaya. Hata Mpemba watu wanamjua Mpemba hii dunia mzima.
Wewe Mpemba bora hata nimekutana na wewe mwanangu. Vimpemba unajikuta nani wewe? Yaani wewe eti mimi nitakupa milioni, wewe ni mtu wa kumpa dadangu milioni 2 wewe.
We kambwa kwanza ukome hapo hapo. Wewe yakuma milioni 2 ya dada yako, wewe yakuma kitu gani wewe?
Wewe Mpemba umekuwa nani kwenye huu mtaa? Wewe umekuwa nani wewe?
Mimi ndo halwata ni Mpemba bara. Hakari lazima nifahamu mie.
Wa Mpemba hizo kesi ujue mwanangu.
Weka mbwa wewe. Weka mbwa wewe kele.
Hizo kesi Mpemba.
Wewe kwanza ngoja kuja kupiga za kichina china wewe.
Wewe ni mtu wa kupigana na mimi wewe? Wa Mpemba jishikilie mwanangu sawa?
Sana kutia ido
Wa Mpemba. Wewe. Hizi kesi ujue mwanangu. Hebu jitenge usije ukanifia bure hapo. Na hiyo mwanzo na mwisho kumpatia dada yangu, achana na mimi vipi wewe boya?
Bakani pakaza kana. Na hapa.
Karibu. Pita.
Hodi mpaka ndani.
Maajabu haya leo.
Kwani tukukua mzigo hatuna sisi tumejichokea zetu. Unajua umri namba mdogo wangu.
Shemeji.
Karibu shemeji, marhaba, ujambo?
Shikamoo. Sijambo, shikamoo dada.
Marhaba, kwema,
Karibu.
Kwema.
karibu hapa mdogo wangu.
Ah, karibu sana.
Karibu.
Asante.
Mzigo mzito.
Habari za siku?
Nzuri za hapa.
Hapa tunamshukuru Mungu kwema.
Ni jambo la kumshukuru Mungu. Vipi, anaendeleaje Nisha?
Kwa sasa hivi anaendelea vizuri. Na yuko ndani na kujipumzisha kidogo. Karibu sana.
Afadhali kama anaendelea vizuri, ni kudra za Mwenyezi Mungu kabisa.
Nashukuru sana.
Kumshukuru Mungu.
Asante, asante sana.
Karibu mdogo wangu.
Asante.
Mungu wangu. We Mpemba, Mpemba. Ah, jamani. Huyu mwanaume una nini lakini? Mpemba. Unapenda kujidhalilisha hivi lakini. Sasa mimi nafanyaje?
Naumwa.
Mpemba. Mimi nakufanyaje jamani? Mimi nafanya nini?
Jamani, naombeni mje mnisaidie. Jamani, naombeni mje kunisaidia kumtoa huyu mtu hapa. Jamani. Asante kaka yangu. Mimi nachoka na huyu mwanaume kila siku yeye.
Mpemba wa bara huyo na vituko vya Mpemba.
Aya, Pemba na mbwembwe nyingi, we visa kibao mpaka natisha.
Wewe pombe yangu. Wewe pombe yangu mimi.
Mtani anajiona kingi, ye kabali yao anakinukisha.
Dada samahani.
Bila samani mdogo wangu.
Ujio huu unaouona, nilikuwa nakuomba uniombee kwa shemeji yangu. Nimekuja tu nikae siku mbili tatu, maana nyumbani huko kuna changamoto.
Mdogo wangu, hilo tena la kuomba kweli? Akati umekuja kwa dada yako. Na sio kama labda shemeji yako hakujui, shemeji yako anakujua vizuri. Yaani nikuombee ukae hapa siku mbili, sio hapa sio kuomba. Wewe hapa unakuja, jamani mimi nimekuja, unapumzika mdogo wangu. Toa hofu wala shaka. Au sio mume wangu?
Shemeji, hakuna haja hata ya kuomba ruhusa. Hapa nyumbani kwako. Sisi ndio wewe. Sawa? Waswahili wanasema ukipenda mboga, penda na ua lake. Mimi nafanyaje? Haya, chukua begi lako, ingiza
Ah, ingia chumbani, huko chumbani kwako si unakukumbuka?
Haya, asante.
Ah.
leo.
Sio kwa kumbuka ni suzi wala mama ni michache.
Ni mtu wa dini, makuzi na mwanaye hataki, yupo makini. Mzee Zumai muumini, muda wote anawahi akauki msikitini. Ana mambo na wanawake, Fatuma ndo mke wake,
Jamani kuguye. Kama wewe. Hey, hey, hey.
Mchangani vibaya
Taratibu, hebu utamuumiza.
Hawezi kuumia. Wewe mwambie ajitahidi awe analewa na usiku.
Ili we kaka, maneno gani hayo? Alafu kumbe wewe sio mstaarabu eh?
Hamna, hakuna cha ustaarabu hapo, ndio inavyotakiwa kwa heshima. Au vipi?
Haya kakangu, nashukuru.
Hamna shida, hamna shida.
Haya, asante sana.
Haya, karibu tena.
Haya, naomba nisaidie kusindika mlango. Yaani Mpemba kila siku wewe jamani, mimi nimechoka. Yaani Mpemba. Ah. Jamani, pombe hizo ni pombe gani kila siku mitaroni jamani, mimi nimechoka. Yaani wewe mwisho wa siku waje kupasulia mayai ya makalio ndio utaacha pombe. Mtu gani wewe unalewa kila siku jamani? Ah!
Hapo umepata wewe bonge la bwana hapa.
Bonge la bwana gani, matatizo matupu. Yaani hata sijui nimekupendea nini mimi hivi jamani. Mimi nimempendea nini huyu?
Wewe pombe za toa vibe wewe, unanipa vibe mimi pombe.
Unaona tunanitia aibu kila siku.
Wanaume kasi wachache sana hapa mjini. Wanapata bonge la bwana mimi.
Hebu bonge la bwana kitu gani? Pombe pombe tu kila siku unanitia eka mimi.
Pombe inafanya mtu awe jasiri. Awe na kwa mfalme sana. Wewe sio unataka kuniambia wewe?
Tulia.
Unanitesa bwana.
Ah, unaendaje ndani mchafu? Tulia.
Wewe sema nini sasa?
Tulia.
Ehe. Dada bwana. Hivi vipi kuhusu wale wanao wawili wao ni hadisia? Ukunimalizia story?
Mtoto pasua vichwa wale. Yule wa kike kachangia bwana na dada.
Basi tulivyomsema dada yake alipodondoka kuzimia, yule mtoto kakimbia mpaka leo sijui yuko wapi. Yule wa kiume ndio yeye densi densi katika maukumbi katika mababa, babake hapa wamegombana siku hiyo. Basi alivyoenda kudensi ndio mpaka leo hivi ninavyokuambia sijawahi kuona kwenye macho yangu.
Dada kweli umezaa. Mbona mtihani huu?
Acha. Na watoto kama hawajazaliwa wametengenezwa tengenezwa wametoka chini kwa mtoto hawaelewi hata kidogo.
Haya, mbona Nisha kapooza hivi?
Huyo naye ana makutuba yake. Nisha yule oh bwana ndio kuchangia na mdogo wake. Huyu bibi ndo asikie aone kwa huyu bwana. Bahati mbaya amepata ujauzito. Amepata ujauzito, fanya kama unamuona shemeji yako. Mama alicharuka humu ndani, hapapikiki, hapaliki, hatukogi, hatubadilishi. Ananiambia hii mimba itolewe tu humu ndani. Mume wangu, tusitoe mimba. Ananiambia hii mimba itolewe, sitaki kuona, sitaki kuisikia. Na kama hutaki kuitoa hii mimba, basi afie humo tumboni mtoto. Wewe mdogo wangu. Nikazunguka nyuma, nikachukua mizinga funi, nikachanganya na kisamvu, nikachukua mlenda mwage, nikachanganya pamoja kumpa buku wewe.
We dada utakuja kuua wewe. Haya ulivyompa ikawaje sasa?
Ndio kikili kikili, bibi kaumwa kaumwa kaumwa, ndio siku nakwambia mtoto hali mbaya, mama chini hatukai, jua kukaliki, shemeji yako kama unavyomjua presha juu juu, mama ametumwagika majasho mwanani kama tumenyeshewa na mvua. Ndio tena mume wangu tena kupiga simu mimi kwa dokta wangu hapatikani. Ndio shemeji yako kumpigia simu dokta ndio kuja kutusaidia, ndio nafuu wewe.
Makubwa. Dada, siku nyingine wewe utakuja kuwa ya unachukua midawa ya kienyeji ndo nampa huyu.
Ila naahidi na nimeahidi na nimemwambia babake, we bwana, mwaka mwingine abebe tu mimba, iwe ya haramu iwe ya halali, atajua yeye. Sitokaa nirudie tena kwa ile nilizopata. Habari ya mjini ndio hii ndugu wangu, ndio namuharibikia huko.
Haya, na wewe Nisha, hicho kibwana kinawachanganya nini? Mbona kinaivuruga familia? Alafu unamuona dada mwanao wewe alivyokuwa na dharau. Umeona jicho aloni kata mimi mamake mdogo kijoge na la kuongea zaidi hapo. Dada, ila na wewe sasa umezidi. Watoto hao unawaendekeza. Watakupandisha pressure.
Ah, ya Mungu. Makubwa. Madogo yanafuu.
Wewe mbona kale?
Wewe unapenda kulewa.
Acha.
Hebu niache huko.
Acha wewe.
Tia aibu tu kila siku.
Wewe.
Hebu tulia.
Wewe wanifanya kama kuni mimi. Ah! Ah! Wewe.
Tulia, tulia, tulia baba.
Wewe. Wewe.
Wewe unapenda kulewa na pombe zote zitakuisha. Tena ngoja nikutie sabuni za machoni, pombe zote zikuishe wewe. Kila siku tu mitaloni mitaloni. Nimeshachoka.
Wewe unanifanya kama ndo mkopo mimi, si ndio?
Hebu uko tulia.
Wewe mimi sio mkopo.
Hebu usinichoshe.
Wewe mimi naomba mimi napendwa na watu wengi. Wewe
Unapendwa na nani? Mlevi akupende nani? Mimi nikustiri tu.
Wewe unaninyanyasa.
Anakupenda nani? Mwanaume kila siku mitaloni. Pombe mtu kila siku.
Ah!
Upendeki. Nimechoka mimi.
Unaninyanyasa wewe, unaninyanyasa mimi.
Una uzuri gani nitakustiri?
Ah! Ni saliti uone sasa.
Mbona hivyo tena mnaogeshana?
Nakwambia mahaba mahabani dada.
Mmekumbukia usafi huwa naumwa?
Mapigo yake.
Ah? Sasa mimi itabidi niondoke, maana kilichonileta na nilichokikuta vitu viwili tofauti.
Ndio mahaba shoga yangu, si unajua tena.
Baadhi kimenileta kusuka mwenzie, itabidi niende kalale na nywele timu.
Ah, shoga yangu basi tutaonana tu siku nyingine.
Haya, poa, nyie endeleeni.
Haya, karibu. Yaani kila siku unaniaibisha, sijui ukoje. Zuu! Zuu!
Hey!
Naomba niletee kitenge.
Haya.
Kila siku wewe tu jamani, ah?
Kanga hii.
Weka maji huko.
Nirushie.
Kwani kitu gani?
Mimi nimekuita uniletee kanga. Mengine hayakuhusu, naomba uende. Yaani mimi Mungu wangu sasa nakufanyaje? Sijui nimuite Zua nisaidie Zua mwenyewe na Mungu wangu jamani. Baraka gani mimi hili leo mimi naona ninavyokufa mimi jamani.
Unachunga sana.
Nachonga nini bwana, tulia huko.
Penda wana boga suna wala wewe bwana.
Aya sasa tulia hapo nikuvue nguo nyingine.
Umepata toto wewe.
Upate tutu zina wapi?
Bonge la bwana hapa wewe.
Una ubwana gani bwana?
Bonge la bwana mimi. Upata bwana kama leo. Wewe tarongorongo hapa.
Haya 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 haya, vua vua vua.
Oh, makene.
Nashukuru Mungu umeelewa, lakini unajielewa. Ah, twende twende twende. Hebu twende bwana. Ah.
Hivi unajua kama nakupenda sana?
Mie haswa
Na wewe pia unanipenda mimi?
mie nakupenda tena kupitiliza zaidi ya kupenda.
Sasa mbona unapenda kuniumiza mpenzi wangu?
Mie hivi shekhe, una mtu amuumiza mtu ampendaye?
Yaani una tabia nyingi za ajabu alafu hutaki hata kubadilika. Unajua unanikwaza.
Kama zipi hizo tabia ambazo mie nakukwaza wewe?
Unapenda kulewa ovyo, mara mtaroni, mara barabarani, mara kubeba kwenye mikokoteni. Unajua unaniaibisha.
Wewe mie kukupenda wewe nakupenda sana, ila jambo moja tu ambalo wewe hulifahamu. Wafahamu swala la pombe ni swala la kidaktari. Wafahamu maana daktari wewe? Hata akili zangu ili zikae sawa mie inatakiwa nitie vile vitu, halafu kuwa kwa mtaalamu kama gari tunapotea njia, kwani hujawahi kupata ajali yoyote ambayo kutokea ugali?
Yaani sikiza nikwambie kitu mpenzi wangu. Yaani kitu ambacho hukijui ukiwa hujalewa, yaani unakuwa mtamu kuliko hata ukilewa. Yaani ndio maana unanikwaza.
Hapo kweli inawezekana nisiwe mtamu kwa sababu inakuwa mwilini nimeweka maji. Hey.
Kwa mimi nilikuwa nakuomba mpenzi wangu uache pombe kwa ajili yangu kama kweli unanipenda. Alafu nimfukuze hapa Zuu, nibaki mimi na wewe.
Acha wewe.
Niwe nakupa asubuhi, mchana, jioni, muda wote ule. Au unasemaje kipenzi changu?
Wewe tetele wangu tetele. Hayo si hoja. Na swala la kuacha pombe nimejaribu haswa mwaka huu haiwezekani. Wahonaje nikiacha mwakani mie?
Umeniweza.
Hmm?
Umeniweza.
Haya na hacha leo leo pombe sinywe tena leo leo.
Unaacha kweli? Kweli. Jamani kipenzi changu. Jamani nakupenda.
Nakupenda pia mie.
Sasa nataka nikuongeze.
Wewe.
Nataka nihakikishe unashindwa kuongea.
Nishenyonya.
Oh, jamani bibi wangu ni mjomba.
Hadi bibi kisukuma.
Nisha na penzi lake kang'ang'ania kwa Mpemba potali afe. Kashawambia wazazi wake yeno kashapenda amwacha take asitake.
Delina, umechati na shemeji nini?
Oh. Kwa hiyo kila nikishika simu na chati na Mpemba.
Kwani shemu ulimpataje pataje? Yaani mara ya kwanza kuonana naye ilikuwaje? Ilikuwa wapi?
Wewe unaniuliza swali kama hilo. Haya, Mpemba leo kabadilika wapi? Wewe kama unataka kuongea maneno yako ongea.
Jamani, sina kuuliza tu, nataka kujua jamani.
Nimeshakuzoea. Na hizo sifa za Mpemba nyingi umezisema bado tujatosheka.
Hata leo sipo kwenye hizo habari, sitaki kabisa kukaribia mudi yako, wala usijali. Yaani yupo romantic au yupo mbabe mbabe, ukiwa naye ndani inakuwaje? Hivyo tu.
Haki ya Mungu sikuwa zifahamu.